Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kipindi chetu ambacho kuwa ni ahkamu za kudiriki swala kwa aliyetanguliwa na imam, kipindi ambacho kuwa tunakileta kwenu kila wiki mara mbili. Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tuko katika kipengele kile kile cha kudiriki swala katika tashahud ama katika kikao cha atahiyatu, leo tutaangalia masala ambayo kuwa ni muhimu kabisa kila mmoja wetu kuyafahamu, kuyaelewa na kuyatendea kazi pindi ikimtokezea hali kama hiyo. Masala haya kwa kweli tutayatolea mifano mengi ili yaweze kufahamika zaidi na zaidi. Masala ni haya: mustadrik atakapomdiriki imamu katika kikao cha tahiyatu ya mwisho katika swala ya rakaa nne, katika swala ya rakaa nne, na alipokaa, yani yule mustadrik alimkuta imamu yuko katika kikao cha tahiyatu katika rakaa ya mwisho, yani swala ya rakaa nne, na alipokaa kitako yeye yule maamuma kwa ajili ya kutaka kukaa kile kikao cha tashahud ama cha tahiyatu, imamu akatoa salamu pale pale, na huyu mustadrik hakuwahi kusoma chochote katika atahiyatu. Kwa hivyo katika hali hii, ikiwa swala ya yule mustadrik na swala ya imamu zimekuwa sawa kiasi ambacho kuwa kwamba wote wawili imamu na maamuma wanaswali watan, yani mtu anaswali swala ambayo kwa sio ya safari, au wote wawili wakawa wanaswali swala ya safari. Kwa hivyo hapa ndio swala ya maamuma na imamu itakuwa ni mutahida, ni zimeoana. Basi ni juu ya huyu mustadrik asimame na aswali swala yake peke yake, kani kama vile hakuingia katika swala ya jamaa. Narejea tena, ikiwa maamuma ataingia katika swala ya imamu katika tahiyatu ya mwisho katika swala ya rakaa nne, na alipokaa kikao cha tahiyatu hakuwahi kusoma hata kidogo, imamu akatoa salamu pale pale. Kwa hivyo ikiwa swala za ya imamu na maamuma ni mutahida, zinaoana, wote wawili wakawa na swali watan au wote wawili wakawa na swali safar, katika hali kama hii ni maamuma asimame na aswali swala yake peke yake, isipokuwa itakapokimiwa jamaa nyingine ya swala ile ile ambapo kwa yeye anataka kuiswali, basi katika hali hii ataikata ile swala yake yeye na ataswali pamoja na ile jamaa nyingine ambapo kuwa imekimiwa. Ama ikiwa hapakukimiwa swala nyingine, basi yeye atakamilisha swala yake, na ikiwa ataanza ile swala yake mwanzo kabisa, yani akakimu, akasoma taujih, akaleta takbiratul ihram, basi jambo hilo ni bora zaidi. Lakini katika hali gani tumesema? Katika hali ya kwamba yeye alipokaa kikao cha tahiyatu hakuwahi kusoma chochote, imamu akatoa salamu na ikawa swala yake na swala ya imamu zimeoana. Katika hali hii ataswali swala ya peke yake, na inapendelewa zaidi kwamba akianza kuleta iqama, Taujih na takbiratul ihram, na akaendelea swala yake peke yake. Na kama itakimiwa swala nyingine, jamaa nyingine ambayo anataka kuswali swala ile ile, basi yeye ataikata swala yake na ataingia katika jamaa ile. Ama itakapokuwa swala ya imamu na swala ya maamum hazikuoana, yani yule mustadrik aloingia na swala ya imamu hazikuoana, kama imamu akawa anaswali hadhar, yani anaswali watan, na mustadrik aloingia ni msafiri, katika hali hii anaswali raka ngapi? Anaswali raka mbili tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anazingatiwa yeye hakudiriki katika swala ya imamu chochote, kwa hivyo ataswali raka mbili. Na asli ilivyo, msafiri akistadriki katika swala ya imamu ni kwamba anatakikana na yeye aswali swala ya imamu rakaa nne kama ni nne, yani kama ni swala ya rubaia, yani aswali rakaa nne. Kwa mfano ameingia imamu mustadrik ambaye ni msafiri, akaingia katika rakaa ya pili katika swala ya dhuhuri. Kwa hivyo katika hali kama hii ataswali rakaa ya pili na imam, ataswali rakaa ya tatu na imam, ataswali rakaa nne na imam, kisha atalipa rakaa moja. Lakini vile vile kama ataingia katika swala ya imam katika rakaa ya tatu au akaingia katika rakaa ya nne, basi ataswali rakaa ngapi? Nne. Lakini katika hali kama hii basi ataswali rakaa mbili tu. Ama itakapokuwa imam anaswali safari na mustadrik alioingia anaswali hadhar, yani haswali safari, anaswali watan, katika hali hii basi ataswali rakaa nne, kwa sababu yeye hatozingatiwa kwamba amediriki chochote katika swala ya imamu katika hali zote zile. Na aula zaidi katika hali hii aanze swala yake mwanzo kama tulivyosema mwanzo kule, kama taqimu tayari aleta na taujih na takbiratul ihram tayari, ikiwa hakupata jamaa nyingine ambayo kuwa imesimama kuswali swala ile ile. Yote haya yanapatikana katika Majmuu Fatawa Salati wa Saumi wa Zaka cha Sheikh Said al-Kanubi ukurasa namba 23. Mfano, ameingia mtu muqim, yani ambapo haswali safar, haswali watan, na imamu vile vile akawa ni muqim katika kikao cha tahiyatu ya mwisho katika swala ya adhuhuri, na alipokaa katika kile kikao imamu akatoa salamu hapo hapo. Namna gani huyu aliriki swala? Ni juu ya huyu mtu akae pamoja na imamu, yani ende katika kile kikao cha tahiyatu bila ya takbira, ikisha atasimama juu bila ya takbira, na ataleta rakaa ya kwanza, ataleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, ataleta raka na yani atastaidhi billahi kabla ya kusoma, na ataswali rakaa ya pili tayari atasoma ndani yake alhamdu tupu, na ataswali rakaa ya tatu na ya nne, na baada ya kusujudu katika rakaa ya nne atasoma tahiyatu yote, ikisha atatoa salamu. Mfano mwingine, mtu ambaye kuwa sio msafiri akaingia katika swala ya msafiri, yani imamu msafiri na yule mustadrik sio msafiri, lakini kaingia katika tahiyatu ya mwisho katika swala ya asri, na alipokaa kwa ajili ya tahiyat imamu akatoa salamu. Namna ya kudiriki swala ni juu yake afanye kama alivyofanya katika masala ya mwanzo tuliyozungumza hapa. Tare masala ya mwanzo tuliyozungumza ni yule ambaye kuwa imamu muqim na maamuma ambaye ni mustadrik ni muqim, wote sio wasafiri. Kwa hivyo huyu katika masala ya pili ambaye kuwa huyu ni rajulu muqim, ambaye kwa yeye ni muqim sio msafiri, na imamu ni msafiri, na alipotaka kukaa tahiyatu imamu akatoa salamu, basi atafanya kama masala ya mwanzo, isipokuwa tofauti ni nia tu. Kule anaswali ya dhuhuri, huku anaswali la asri. Tumefahamiana vizuri eh? Na hatoswali swala ya imamu wake, kwa sababu hakudiriki chochote katika swala ya imamu. Ataswali kama vile anaswali peke yake. Narejea tena kusema kama ataanza mwanzo kwa kukimu, akaleta taujih, akaleta takbiratul ihram, akaswali swala peke yake, basi hilo ni bora zaidi kama anavyosema mwenye ilmu.
kama ilivyokuja katika fatawa hizo za Sheikh Saidi Al-Kanubi, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Mfano mwingine, mtu msafiri ameingia katika swala ya imamu ambaye kuwa sio msafiri, yani mustadrik ameingia katika swala ya imamu ambaye kuwa si msafiri katika tahiyatu ya mwisho katika swala ya Isha, na yule msafiri yani mustadrik msafiri alipokaa kile kikao cha tahiyatu hakuwahi kusoma chochote, imamu akatoa salamu. Vipi afanye? Basi ni juu yake akae pamoja na imamu bila ya takbira, ikisha atasimama juu bila ya takbira na ataswali isha rakaa mbili, kwa sababu hakudiriki chochote katika swala ya imam, kwa maana ataswali swala ya peke yake, yani swalata nafsihi, na ataswali rakaa mbili tu, kwa sababu yeye ni msafiri, anaswali kwa kupunguza. Kwa hivyo ataleta a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla kusoma al-Fatiha katika rakaa ya mwanzo, ikisha baada ya kusujudu katika rakaa ya pili atakaa na atasoma tahiyatu mpaka mwisho na atatoa salamu, na zote rakaa mbili atasoma alhamdu na sura. Mfano mwingine, mtu msafiri na imamu msafiri na akaingia katika tahiyatu ya mwisho katika swala ya alfajiri, na alipokaa katika ile tahiyatu imamu akatoa salamu. Namna ya kustadrik ni kama tulivyozungumza, atakaa chini bila takbira tare, atasimama bila ya takbira, yani baada ya imamu kutoa ile salamu, yeye atasimama bila ya takbira na ataswali raka ya kwanza, atasoma ndani yake alhamdu na sura, ataleta a'udhu billahi kabla yake, ikisha ataswali raka ya pili, atasoma alhamdu na sura, ikisha atakaa chini atasoma tahiyatu na atatoa salamu, kwa maana atakuwa anaswali swala ya nafsi yake, yani peke yake. Na kama ataanza kusoma kuleta nini iqama na taujih na takbiratu ihram, basi itakuwa ni bora zaidi. Mfano wa mwisho ni mtu ambaye kuwa ni muqim, sio msafiri, na imamu wake ni msafiri, swala ni ya dhuhuri, na akaingia katika tahiyatu ya mwisho, na alipokaa chini kwa ajili ya tahiyatu imamu akatoa salamu kiasi ambacho hakusoma chochote. Lakini baada ya hapo imamu kutoa salamu, yeye akamsikia mtu anakimu swala nyingine, yani inakimiwa swala jamaa nyingine ya adhuhuri. Je, katika hali kama hii vipi afanye? Katika hali kama hii, narejea tena masala, narejea ili afahamike. Ameingia katika swala, kamkuta imamu yuko katika tahiyatu ya mwisho, ni sawa kama swala ya alfajiri, ya dhuhuri, la asiri, magharibi, isha, yoyote, akamkuta katika atahiyatu ya mwisho. Alipokaa kwa ajili ya ile tahiyatu, imamu akatoa salamu kiasi ambacho kuwa hakusoma chochote. Imamu alipotoa salamu, huku mtu mwingine anakimu swala ile ile ya adhuhuri au kama la asiri au kama ni magharibi au yoyote ile. Je, katika hali hii huyu mtu afanye nini? Na swala ya imamu yeye hakudiriki chochote? Aljawabu ni kwamba anachotakikana aikate ile swala yake na aingie katika hii jamaa ya pili inayokimiwa. Ama kitendo ambacho kwa kiko kinyume na hichi ni kwamba wako baadhi ya wenye kuswali ambaye kuwa atamkuta imamu katika tahiyatu ya mwisho, anachofanya ni nini? Haingii. Yani anamkuta imamu katika tahiyatu, samahani, anamkuta imamu yuko katika tahiyatu, ni kwamba yeye haingii katika ile swala, anasubiria ima imamu asimame katika rakaa ya tatu ndo aingie naye, ima atoe salamu ye, wakati huo itakuwa tayari ameshapitwa na ujira wa swala ya jamaa. Na anavyotakikana sasa ni kwamba aingie katika ile swala ya imamu, hata kama hakufahamu imamu yuko katika tahiyatu ipi, ya kwanza au ya pili. Anachotakikana aingie katika swala ya imamu, na baada ya hapo ataangalia wapi imamu amemkuta, swala yake ataiendeleza kama tulivyoeleza katika masala yaliyopita. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Atuelimishe tusoyajua na atujalie kuyafanya kazi tunayoyajua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.